Pilot. We were in the same school.
Ndio.
Ulikuwa unatuandika noisemakers bwana.
Sasa mimi nakujua.
Si tulikuwa shule moja. Ukajifanya sijui utakuwa pilot, utakuwa lawyer, angalia saa hizi tuna hustle pamoja. Huyu jamaa alikuwa naye chuo moja manze, alikuwa chuo pia, alisema atakuwa pilot.
We ba we.
Alisema atakuwa pilot.
Kwani na saizi anafanya nini saizi?
Sasa hizi ni conductor. Dakika moja, excuse me. Boss. Huyu jamaa tulikuwa tunasoma naye, anajifanya yeye ni mwerevu sana. Siku hizi tuna hustle na yeye. Unakumbuka? Tulikuwa tunasoma na wewe.
Wapi?
Ukijifanya wewe ni mwerevu mpaka sijui unakuja tuition, sijui unafanya nini. Sasa hizi sisi tuna hustle pamoja. Lakini ulikuwa unajifanya mwerevu sana bana. Sijui unaenda tuition, sijui unaamka asubuhi mapema. Wewe hapana. Lakini sasa hizi tuna hustle pamoja. Mungu ni nani? Ulikuwa unaandika noisemaker, sasa hizi tuna hustle pamoja. Kuwa na wewe shule moja. Huwezi kumbuka, unajua ulikuwa juu, mimi nikiwa form 1. Sasa shida yako ilikuwa moja. Ulikuwa unaamka mapema, sijui remedials, unaingia tuition, mpaka tukienda holiday unarudi shule kusoma. Lakini angalau tuna hustle pamoja. Ona tuna hustle pamoja bana. Mungu ni nani? Ulikuwa unajifanya sana, lakini sasa hizi tuna hustle pamoja. Acha mchezo bana. Ulijifanya sana wewe. Ona tuna hustle pamoja. Wewe ulijifanya mwerevu. Kijana wako tulikuwa tunasoma naye shule moja.
Gani?
Sasa shida yake ni moja.
Kijana gani?
Alikuwa anajifanya mwerevu sana. Siku hizi tuna hustle pamoja. Unajua hizi mambo mtu ajuangi. Alikuwa anajifanya mwerevu. Anaamuka shule, sijui anakuja shule mapema, anatuandika noisemaker. Tena sijui holiday anakuja tena anasoma. Sasa hizi tuna hustle pamoja. Hii dunia Mungu ni mmoja tu. Ulikuwa unatuandika noisemakers.
Shule gani?
Ah, wewe bana. Waki nani angejua tungekuja kukutana?
Shule gani?
Ati unaenda sijui tuition, unaenda nini? Huyu jamaa alisema atakuwa daktari bana. Sasa hizi ona. Sasa nyinyi mkiwa shule mlikuwa mnasema mtakuwa sijui pilot, mtakuwa nini? Mtakuwa madaktari. Pilot. We were in the same school.
Ndio.
Ulikuwa unatuandika noisemakers bwana.
Sasa mimi nakujua.
Si tulikuwa shule moja. Ukajifanya sijui utakuwa pilot, utakuwa lawyer, angalia saa hizi tuna hustle pamoja. Salimia watu bana boss. Hii mambo ya kujifanya ati unasoma sijui ati unaenda remedial, unaenda tuition. Haizi ona. Kwa shule moja na wewe. Ulikuwa unajifanya unaandika noisemakers, ukasema utakuwa pilot, angalia now we are hustling together. Ulifanya nikafanya punishment mingi sana. Hauwezi kumbuka.
Bana.
Tuzidi hivi, tuzidi hivi. Ulikuwa unajifanya ngachopi mbaya.
Eh.
Manze sijui ati mpaka unaingia tuition, mpaka tukifunga shule ati unarudi tena unajisomea ati kivyako ile. Tukienda PE unajisomea sijui nini.
Hiyo ni uongo.
Uendi PE. Ni ukweli.
Hiyo ni uongo.
Ukasema sijui utakuwa pilot. Sasa hivi umekuwa pilot.
Eh.
Buda umenichora noisemakers nakwambia mpaka nimepata pano mbaya. Lakini na mambo mpaka tunase.
Mimi hata sijaikuwa piri wewe. Sijaikuwa piri.
Si unasai tuna solve pamoja?
Chuo gani?
Eh? Sasa tuna solve mzee pamoja.
Chuo gani?
Unajifanyanga sana chopi wewe mzee.
Ah, chuo gani? Chuo gani?
Acha kunipima.
Si uongo. Si uongo.
Hii chuo hii.
Oh, hiyo chuo.
Azi.
Eh?
Hatukuwa shule moja.
Tulikuwa chuo moja mpaka ulikuwa piri ukajifanya sijui ulikuwa unachopa, ulikuwa chopi, unajifanya sijui utakuwa lawyer. Umekuwa? Eh?
Mimi siko loyal.
Ah, bro. Wewe ulikuwa unafanya mapano sana. Nimefanya mapano sana kwa jina yako sana.
Ah, mimi hata shule sikuenda.
Ulikuwa unajifanya design mpaka tuition sijui unaenda mpaka nini. Angalia sasa hizi tuna hustle pamoja.
Ah, mimi si hustle.
Ah, tuna hustle.
Niko fiti.
Hauko fiti.
Niko fiti baba.
Hauko fiti, angalia, ona. Moja.
Wapi?
Ulikuwa unajifanya mwerevu sana.
Wapi?
Ulikuwa kwanza prefect. Ulikuwa unatuambia utakuwa pilot. Sasa hizi umekuwa pilot. Hii mambo ya kuandika watu naisema sasa hivi. Tulikuwa na chuo moja, ulikuwa unajifanya mwerevu sana, unatuandika noisemakers, punishment nimepiga sana kwa jina yako. Lakini Mungu ni nani bwana? Angalia sasa tuna hustle Nairobi pamoja. Ukiwa shule ulikuwa unajifanya president. Hadi kwa sababu umewekwa prefect kidogo. Hizo vitu zisaidiangi, ulikuwa unalipwa. Eh? Sasa hizi angalia tuna hustle pamoja. Na uliandika noisemakers. Na hata mimi nilikuwa mkorofi, nilipata E. Lakini tuna hustle. Angalia unapigia mpaka na watu wa deni ulipe. Na ulikuwa prefect. Eh?
Boss, we were in the same school with you.
Kiti.
Sijui kama unaweza kumbuka. Ulikuwa unatuandika noisemaker sana. Ukasema sijui wewe ulikuwa chopi, ulikuwa unasema sijui utakuwa daktari, sijui utakuwa pilot. Sasa umekuwa. Sasa tuna hustle pamoja.
Si najua lazima uaim high alafu ndio life.
Ndio nakwambia life imetupiga wote pamoja. Mimi nilikuwa noisemaker na wewe ulikuwa mwerevu. Sisi tuko wote pamoja tuna hustle hii Nairobi.
Si ati nilikuwa mwerevu.
Eh? Angalia ati wewe ulikuwa mpaka unatuandika noisemakers.
Nilikuwa na hustle tu. Nilikuwa na si ati noisemaker.
Haukuwa unataka sijui mpaka wakati wa tukienda holidays PE unabaki unasoma. Unakumbuka?
Lakini si warm up tu
Ulijifanya sana bro. Si warm up. Sasa hizi tuna hustle hii Nairobi na mimi nilikuwa noisemaker. Mimi nimefanya punishment. Mimi hata exam nilimiss paper mbili na tuna hustle wote pamoja.
lakini
Nani kutreat watu wote the same. Umeniandika noisemaker siku mingi. Boss, umeniandika noisemaker siku mingi sana. Umefanya nikakula punishment, nikapatiwa expulsion. Lakini sasa hizi tuna hustle hii Nairobi.
si lazima kila mtu
Si lazima. Sasa hizi si life imekutuliza. Life imekutuliza. Ulikuwa unajifanya wewe ni kama askari kwa shule.
si ati askari. Shule unajua ukipewa cheo lazima ufanye venye
Ni sawa ndio, lakini hiyo cheo ulikuwa unadhani utaenda nayo nyumbani. Sasa hizi tuko hii Nairobi tuna hustle pamoja. Eh? So unaona? Babe, life ndio usijifanye ukiwa huko unawekwa prefect unajifanya ni kama dunia imeisha.
life inakuanga hivyo.
Sasa hizi angalia tuna hustle.
Si kawaida tu lazima
Si kawaida, ulikuwa shule ulikuwa unajifanya. Hiyo ndio shida.
sawa.